Kama mabaya yenyewe atakuja, ama changamoto kama changamoto zitakuja. Ehe, umeona? Kwa sababu hata Yesu aliwahi waambia wale wanafunzi kwamba ulimwenguni mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Amina. Kama aliwaambia kwamba ulimwenguni mnao dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Alikuwa maana kwamba sio kama mtakuwa mnakula tu biskuti tu. Alijua kwamba kuna mazingira magumu mengi ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa ambayo mtapitia. Umeona? Lakini je, kwamba kama kwa sababu muda mwingine mabaya, muda mwingine sema sasa tuliokolewa ili tusiumie. Kwa nini tunakuwa tunaumia? Kwa nini tunakuwa tunapitia kwa hali za magonjwa? Huenda Mungu alituokoa, alivyotuokoa kuna hali za magonjwa ni kama ziliondoka, ziliyeyuka kidogo, hata kama sio kivile, lakini unashangaa kuna aina ya unafuu uliokuwa nao. Unaona kuna unafuu, alafu nakuta zile hali ni kama zinakuwa zinarudi kwa namna moja ama nyingine. Kwa mshangaa kuna wakati, kuna vipindi ambavyo uliwahi shuhudia, Mungu amenisaidia hivi na hivi. Ushangaa vile vitu vinakuja vinatokea tena. Amina. Kwamba yani Mungu alikusaidia eneo fulani, sio kama ni miguu na safi kabisa. Ukashangaa tena ni kama ile changamoto ni kama unaona inarudi, inarejea. Umeona? Kwani sasa Mungu mwenyewe sasa anasema akuponya magonjwa yako yote. Maana kuponya maana yake tatizo liondoke moja kwa moja. Amina. Kwa nini sasa hizi changamoto zinakuwa zinakuja? Ama kwa nini mabaya yanakuwa yanakuja? Magonjwa yanakuwa yanakuja? Na hususani yale ambayo tuliwahi shuhudia ama ambayo Mungu aliwahi kutuponya wakati fulani ama kipindi fulani. Unakuta yale ni kama yanatujia ama yale ni kama yanakuja. Yote yote kwamba hasa Mungu kama Mungu ni Mungu, kwa nini bado aniponyi? Amen. Kwa nini bado ameruhusu yatokee? Wewe wajifunze kwenye kitabu cha Ayubu hapa. Kwenye kitabu cha Ayubu, ile Ayubu ni kweli huenda hatufanani na maisha ya Ayubu, lakini na Ayubu huenda labda mwenyewe alikuwa anajaribiwa na Mungu mwenyewe na mzee mwenyewe, lakini bado tuna cha kujifunza juu yake. Kitabu cha Ayubu 1 mstari wa kwanza pale. Ayubu 1 na nitasoma mstari wa ule Ayubu 1:1. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana binti saba na binti, nitarudia tena ule mstari wa 4. Anasema kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu, ili wale waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Ndivyo alivyofanya. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu. Okay, nitaruka niende kwenye mstari wa ngapi? Wewe anasema nitarukia ule mstari wa 13. Anasema ilitokea siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia wakachukua. Sasa naamini kisa cha Ayubu tunakijua kwamba ukisoma habari za Ayubu hapa kwamba anasema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, anasema naye alikuwa aliitwa Ayubu, na maandiko yanasema kwamba alikuwa ni mkamilifu. Amina. Mkamilifu ni mmoja ya watu waliomcha Mungu. Amina. Lakini kwa sababu ukizungumzia swala la mkamilifu, amina, si wengi sio wakamilifu. Amina. Ehe. Sasa unaona kwamba huyu mmojawapo ya mtu ambaye ilitakiwa kama ni kumlaumu Mungu, ilitakiwa mlaumu sana. Amina. Anasema kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu. Amina, mkamilifu katika njia zake zote. Amina. Lakini unaona pamoja na hayo mabaya alikuja kumkuta. Amina. Kwa sababu kwambia watoto wake wote walikufa, mifugo yake nini, mali zake nyingi ni kama zikapotea. Umeona? Sasa kwamba huyu alikuwa ni mkamilifu. Kwa nini? Kwa nini kwamba ni kweli Mungu alifanya vile, ni kwamba ili ajivunie Ayubu. Amina. Kwa sababu maisha yake ya ukamilifu ni kwamba Mungu bado alikuwa anajivunia maisha ya Ayubu. Amina. Sasa ni kwamba tunajifunza nini? Na sijajua ni mstari wa ngapi. Anasema kwamba yule mjumbe aliyekuwa analeta taarifa, analeta huyu si hivi mifugo si hivi na hivi, watoto hivi, watoto hivi, anasema Ayubu mwenyewe anasema kwamba anasema je, ni kama alisema kwamba je, tupate mema tu kwa Mungu na si mabaya. Amina.
Mke wake ndiye
Mke wake amwambia mkufuru Mungu.
kwani Mungu.
Mkufuru Mungu, angalau kafe. Amina. Anasema hapana, kwani kwa Mungu tu tupate tu mema na si mabaya. Amina. Kwamba unasema nini hivyo? Kwamba kwa Mungu tunaweza tukapitia hali zote. Amina. Hali za magonjwa huenda zilizo mbaya kuliko hizi. Yaani hali zote zinaweza zikatokea. Lakini vema tujue kwamba kipindi chochote ambacho kinaweza kikaa kinakuja ama kinatokea kwenye maisha yetu, tunatakiwa tufanye nini? Amina. Tukisoma habari za Paulo kwamba Paulo ni mtu ambaye alikuwa na jitihada kubwa sana kwa Mungu.
Amina.
Lakini unaona mwisho yote maandiko yanasema kwamba alipata mwiba. Amina. Yaani mwiba ni kitu, ni changamoto ambayo wewe mwenyewe huipendi ikae kwenye mwili wako, ikae kwenye maisha yako. Haupendi upitie hali hiyo ulionayo. Lakini wewe shangae na kung'ang'ania. Na maandiko yanasema kwamba alivyomwomba, alimsihi Bwana mara tatu. Lakini alipomsihi Bwana mara tatu ni kama Bwana mwenyewe akuiondoa hiyo changamoto. Akasema neema yangu ya kutosha. Anasema maana uweza wangu nakamilika katika udhaifu. Amina. Kwa sababu Mungu kama Mungu tunamuona kuwa ni Mungu, tunamuona kuwa ni Mungu anaweza, anazo nguvu. Pale ambapo tunakuwa kwenye changamoto, anapokuwa anaweza akaziondoa changamoto tulizo nazo. Amina. Sasa hii Biblia imebeba watu wa aina mbalimbali.
Amina.
Lakini vema kwamba watu ambao walipitia changamoto mbalimbali, waliopitia changamoto ngumu, waliopitia vipindi mbalimbali. Lakini kwa kuwa haya yote yaliandikwa kwa ajili ya kutufunza sisi ama kutufundisha.
Amina.
Nilivyosema kwamba kama Mungu mwenyewe anaweza, kwa nini Mungu anakuwa anaruhusu? Yaani kwamba kazi ya neno la Mungu lenyewe ni kazi yake nini? Lengo lake ni litusaidie pale ambapo tunakuwa tunashindwa, pale ambapo tunakuwa tunakwama. Ndio maana hata Yesu anasema kwamba ombeni ili msiingie majaribuni. Amina.
Amina.
Anasema ombeni. Sasa anaposema kwamba ombeni, Ana maana gani? Amina. Kwamba anaposema kwamba ombeni, haina maana kwamba mtapitia kwenye changamoto. Amina. Ama mtapitia kwenye vipindi vigumu, ama hali za magonjwa hazitakuja. Anasema ombeni ili msiingie majaribuni. Je, Yesu hapa ana maana gani? Anatutakia nini? Ila yeye maana yake kubwa ni kwamba tuombe ili kipindi cha changamoto tuweze kupita salama. Amina. Kwa sababu kwenye kipindi cha changamoto ndipo ambapo watu wanamwacha Mungu, wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta misaada mbalimbali huko. Amina. Kwamba katika hali yoyote tusimwache Mungu. Amina. Katika kila jambo jema tuzidi kuonekana, kupatikana katika kila jambo jema. Kwamba kama mabaya yaliwapata watu wa Mungu, watu wakamilifu, wakina Ayubu, wakina Paulo, wakina Yesu. Yesu pamoja na wema wake wote aliowatendea watu, aliwaponya watu, aliwasaidia watu, lakini bado walimsulubisha. Amina. Unaonaje wema kama huo? Akawa mkamilifu. Hapo sangana anapitia mabaya. Sababu wewe kama mimi naweza nikawa napitia changamoto kwa wewe kwa sababu ni hivyo. Lakini kama alikuwa mkamilifu, lakini tunajifunza nini? Unaona hata Yesu katika changamoto zake alizidi kuendelea na Mungu. Amina. Unaona kina Ayubu anasema hapana, tupate tu mema kwa Mungu. Tupate mema tu kwa Mungu. Anasema hapana, hata mabaya anaweza kutupata. Unaona ni watu ambao waliendelea. Unaona akina Paulo walizidi kuendelea pamoja na mwiba ule ambao anausema. Unaona hata wazazi wetu Mbarikiwa Mwakipesile ni watu ambao wako kwenye changamoto kubwa sana. Lakini unaona na pamoja nayo wanazidi kuendelea. Tufanye nini? Tufanye kila jambo ambalo litatufanya tupite salama kwenye kipindi chochote kigumu ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yetu. Amina. Katika kila kipindi chochote kigumu ambacho kinaweza kikatokea, tujifunze sana. Amina. Katika kipindi hicho tujifunze sana sana sana. Tupatikane katika yale ambayo tutakiwa kuonekana nayo.